Kwingineko, serikali ya kaunti ya Migori imelaumiwa vikali na wakazi wake kwa kuachilia taka zitapakae mjini humo. Wakazi wa eneo la soko Mjinga wanalalamikia kutapakaa kwa topa ama matopa ya taka sokoni na hata katika maeneo yao ya makazi. Hili wanadai kwamba limesababishwa na utepetevu na uzembe wa maafisa wa kaunti ya Migori katika kukusanya takataka kwa wakati ufaao. Afisa msimamizi wa mazingira Dominic Agoi, hata hivyo, alikanusha madai hayo na kusema kwamba takataka hukusanywa kila siku kisha kutupwa katika eneo shikilizi kabla ya kupelekwa katika eneo kuu la Nyamware.
Wakati hii soko ilianzwa, ndio hii takataka sasa imezidi kukua hapa. Tulikuwa sisi peke yetu tu. Sasa hizo peke yetu tulijua vile tunaweza kuweka, alafu hao watu ya takataka wanakuja wanachukua. Sasa vile ilianzwa hii soko, takataka ikaanza kukua mingi sana. Sasa hatuwezi hizo manyumba yetu, hata hizi zimejaa hata paka saa hizi hatupati nafuu, harufu mbaya kweli.
Na hizi kwa temporary buildings, juzi tulikuwa tumewekewa ya kwamba tunalipa ushuru ya license kwa temporary buildings, ambayo license inatakikana shilingi 6,000 ndio ufanye kazi katika county. Tunalipishwa shilingi 6,000 ya license. Alafu kuna wenye vioski vingine ambayo hawezi kupata hiyo shilingi 6,000, wanakata shilingi 50 kila wiki. Alafu kuna tena risiti ya shilingi 20 kwa wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanawekeza chini ya barabara ama kando.